Mechi iliyokuwa inachezwa kwenye uwanja wa Azam Complex ambayo iliwakutanisha klabu ya Yanga ambaye alikuwa mwenyeji akimkaribisha Vital'O ya huko Burundi imeisha kwa Yanga kushinda goli 6-0. Ilikuwa ni kiama kiama kweli kweli. Yanga wamewapelekea pumzi ya moto kweli kweli vijana wa Vital'O ambao walijitapa kwamba hawawezi kufungwa na Yanga, yani watafungwa na timu yoyote ile lakini hawawezi kufungwa na Yanga. Walikuwa na mambo mengi, maneno mengi ya kebehi, lakini wamepata kipigo kikubwa. So Yanga anafuzu kuingia hatua ya au raundi ya pili akiwa na aggregate ya magoli 10. Just imagine aggregate ya magoli 10 kwa 0. So Vital'O wamepigwa kipigo cha mbwa koko, na magoli ya Yanga yamefungwa na Clement Mzize, lakini pia akafunga Clatous Chota Chama ambaye leo ilikuwa ni kama mechi yake, nitakuja nimzungumzie hapo baadaye. Lakini goli lingine likafungwa na Pacome Zouzoua ambaye alianza kufunga kwa mkwaju wa penalti, lakini Ki Azizi Stefan naye alifunga goli moja, huku goli lingine likifungwa na Clatous Chota Chama mwenyewe ambaye amefunga. So yalikuwa ni magoli 6 ambayo yamefungwa na klabu hiyo ya Yanga, kitu ambacho wengi kimewavuruga kweli kweli. Ni kwa nini Yanga inakuwa dominant kiasi hichi? Japo Vital'O ilikuwa na kadi mbili nyekundu ambazo zote kadi zilikuwa za wazi. Kwa mfano kadi ya kwanza ambayo walipata Vital'O mara baada ya mchezaji kuudaka mpira, hiyo ni kadi straight red card. Straight red card ni kadi nyekundu ambayo ni ya moja kwa moja, hauonywi. Kwa sababu hiyo wanaita ignoring of scoring, kwa sababu mpira kama unaenda golini ukauzuia, wewe kama ni beki au mchezaji tofauti na golikipa, aidha kwa mkono au ukamshika mchezaji ukamfanyia faulo au ukamshika shati mchezaji ambaye anaenda kufunga goli la wazi, hiyo ni red card ambayo ni straight red card. So hiyo haikuwa hata na utata na ikawa penalty, lakini pia mchezaji akapata kadi nyekundu. Lakini kadi ya pili nyekundu pia nayo haikuwa na utata wowote, kwa sababu mchezaji ambaye unajua kabisa ulikuwa na kadi ya njano, huyo mchezaji ndo ambaye alikuwa amechukua nafasi ya huyo mchezaji ambaye alipewa kadi nyekundu. Yeye alikuwa anacheza kiungo kwa mara ya kwanza wakati mechi inaanza, lakini baada ya kutolewa yule akarudi kucheza kama center back. So baada ya kuingia pale katikati naye akafanya yale yale, naye akachukua kadi nyekundu. Maana baada ya kurudi tu akapewa kadi ya njano akaonywa. Lakini baadaye mechi ilipokuwa inaendelea kipindi cha pili kwenye dakika ya 75 akamshika nguo Max Nzengeli. So hiyo pia ni second yellow card ambapo ni red card inafuata baada ya hapo na akatoka. So wakawa wachezaji 9 uwanjani kwa 11 wa Yanga. So Yanga, yani wewe hata kama umekamilika lakini bado wanakupelekea pumzi ya moto, alafu wamekupata umepatikana, una wachezaji pungufu, watakuacheje labda kwa mfano. Kwa hapo ilikuwa hakuna namna, ilibidi tu Vital'O wapokee hicho kichapo cha mbwa koko, na ilifikia hatua wakawa wanapoteza muda kwa ajili tu ya kupunguza yale magoli, idadi ya magoli, huku Yanga wenyewe wakifikiria kabisa kwamba huku nje kuna pesa, ukifunga magoli mengi pesa zinazidi kuongezeka. So na wao walikuwa wanakuja kwa upepo kama tunaweza tukasema upepo wa kusi. Wao hawapoi hawaboi, wanaingia moja kwa moja kwenye lango la mpinzani tena kwa kasi kubwa. Yani ile pressing yao ilikuwa ya hali ya juu juu kweli kweli. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, huyu ni mwamba kweli kweli. Yani wale ambao walisema amezeka, nahisi mpaka sasa hivi wataanza kumwomba msamaha, na sijajua ni muda gani ambapo wataanza kumtumia email za kumwomba msamaha, kwa sababu Chama hii mechi ya leo yeye ndo ameicontrol. Kwa kifupi Amefunga goli moja lakini ametoa asisti 3. Kwa maana hiyo akafunga goli 4 zote kati ya zile 6 zimetoka mguuni mwake, zimetoka mguuni mwake. Ukiangalia goli alilofunga Dube ni assist yake, bonge la assist.
Goli alilofunga Mzize ni assist yake, lakini pia goli alilofunga Mudathir Yahya ni assist yake. Just imagine, angalia pia assist zile anazozifanya. Yaani ni anakupa pasi ambayo ushinde wewe kufunga. Ni kama anakuwekea tu, ni kama penalty. Yaani Chama unapomzungumzia ni kama unazungumzia klasi nyingine ya mchezaji. Mimi kuna kipindi nishawahi kusema hapa hapa kwenye channel yangu kwamba mimi siwezi kukaa hapa nikaanza kumbeza mchezaji ambaye ana uzoefu kwa kwamba eti amezeeka, si umri umeenda. Mimi ninachojua ni kwamba muda ndo unaosubiriwa uongee. Na kweli haya ndo yanayotokea. Ni kweli alianza kwa tempo ya chini kweli kweli kipindi anafika Yanga, lakini baadaye akawa anazoea mazingira, watu wakasema mchezaji amesajiliwa anaanzia benchi, lakini mi naamini mchezaji yoyote yule lazima uanze kuwasoma wenzio. So naamini pia Chama kuja Yanga na enjoy kwa sababu amekutana na wachezaji wengine ambao wanajua zaidi. So yeye pale hafanyi kazi kubwa sana kama aliyokuwa anaifanya kwenye timu nyingine ile ambayo alitoka, kwa sababu yeye ndo alikuwa tegemezi pale, kwa anafanya kazi nyingi, mambo mengi. Ni kwa kifupi alikuwa ameibeba timu yote, ameibeba mgongoni. Lakini huku alikokuja amekutana na mastaa wengine, akina Pacome, akina Max, akina Aziz Ki, akina Dube, wote hao, akina Duke Abuya, wote hao ni mastaa ambao timu wanaichezesha. So yeye hafanyi kazi kubwa sana, anachokifanya tu pale yeye ni kurelax, kucheza kwenye eneo lake na kuweka mpira panapohitajika. Na mechi ya leo kama tu basi usingekuwa ni uchoyo au ni mambo mengine, basi ingeondoka na magoli mengi sana. Kuna pasi moja ya wazi ambayo Max Nzengeli itakiwa tu waitoe either kwa Chama au kwa Aziz Ki aifunge, lakini yeye akadecide kupiga moja kwa moja akiwa kwenye engo mbaya, kitu ambacho kilisababisha kukosa lile goli, na yeye pia alijilaumu sana. So Yanga leo walikuwa kwenye klasi nzuri sana, ukiachana na kwamba Vital'O walikuwa pungufu, lakini pia Yanga ya leo ilikuwa ni hatari kweli kweli, kwa sababu walikuwa wamejipanga kwenda kufanya mauaji na hili upate upungufu wa timu pinzani, manake unailazimisha timu pinzani ifanye makosa, na hicho ndo kitu ambacho Yanga wamekifanya. Wamewalazimisha Vital'O wafanye makosa ili Yanga wayatumie hayo makosa. Ikashindikana kufanya makosa ya uwanjani kwamba Yanga watumie hizo nafasi kufunga, wakawalazimisha wafanye makosa ya kuadhibu totally kiakili, lakini yani mental, lakini pia physically, kwa kuweza kupata kadi nyekundu mbili. Hayo yote ni madhara ya klabu ya Yanga au ile pressing ambayo walikuwa wanaifanya ndio imesababisha hayo yote. Hizo kadi zote mbili nyekundu ukizifuatilia zote zimetokana na pressing ya Yanga iliyokuwa inafanyika. Yanga walikuwa na press sana, wakifika eneo la juu la Vital'O walikuwa wanaenda kwa kasi kubwa sana na pasi za hapa na pale, hapa na pale, ndogo ndogo zile fupi ambazo za haraka haraka. Wakajikuta Vital'O wanachanganyikiwa, wanafanya makosa ambayo hakukuwa na namna ilikuwa inawalazimu. Maana maji tunaweza tukasema maji yalizidi unga. Maji yalizidi unga. So hapo kama unategemea kupata ugali ni ngumu, lazima utakunywa uji tu. So hicho ndo ambacho kimewapata Vital'O, wamenyukwa goli 6-0 na wanarudi zao Burundi kwenda kuwasimulia ndugu zao. Lakini Yanga wamepita kwenda hatua inayofuata kwa aggregate ya magoli 10. What a prem. What a player. Wachezaji wanacheza kikubwa, unaangalia kabisa, unaona kabisa wachezaji wanapambana na wanacheza kikubwa. Mimi naweza kusema Yanga ni timu ambayo mpaka sasa hivi mimi sidhani kama labda yatokee tu mambo ya mpira, lakini kwa hiki kikosi walichonacho mimi naamini wanaweza kafika mbali sana kwenye haya mashindano, kwa sababu mimi ninachojua Yanga wanafungua turbo kutokana na timu ambayo wanaenda kukutana nayo. Kwa hii timu ambayo kukutana nayo leo, na ndio maana kikosi kilichoanza umeona wachezaji wengi wameanzia bench. Wachezaji wengi wameanzia bench kutokana na kwamba wao wakawa na timu mechi ambao wanacheza sio kubwa kihivo. Na kuna wachezaji wao wawili ambao mpaka sasa hivi ICT zao zilikuwa zimechelewa, so wakawa hawajacheza hii round. So round inayofuata wanacheza. Kuna Baleke lakini pia kuna Boka. So hebu jiulize sasa, katika kikosi chote hicho ambacho kimeshinda aggregate ya goli 10, hawa wachezaji pia hawamo. Ngoja tusubiri tuone nini kitatokea.